Ni shamla shamla za mwaka mpya 2021, maeneo mbalimbali yakiwa yamejaa mapambo yakiashiria mwaka mpya 2021. Sambamba na kupokea mwaka mpya 2021, takriban watoto sita wamezaliwa katika mkesha wa kupokea mwaka huo katika hospitali ya taifa Muhimbili, huku wengine wawili wakizaliwa katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala.
Katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili kwa siku hii ya mwaka mpya tarehe 1 tumepata watoto jumla sita, ambapo wamama waliojifungua ni watano. Kati yao wawili wamejifungua kawaida na watatu wamejifungua kwa operation, kwa maana ya upasuaji. Na katika watatu waliojifungua kwa upasuaji, mmoja amebahatika kupata watoto mapacha, ambapo mmoja ni wa kike na mwingine ni wa kiume.
2021 tumepata mtoto wa kike mmoja na wa kiume mmoja. Hiyo nikimaanisha kuanzia saa 6 usiku kamili mpaka kufikia hivi sasa.
Wito ukatolewa hapa.
Ni lazima mama mjamzito ama wazazi wajipange mapema kabisa kabla ya kupata ujauzito na kufuatilia ratiba zote za kliniki, na baada ya kujifungua wahakikishe wanapata ratiba zote za kliniki ili kuhakikisha kwamba mtoto huyu anakuwa katika mikono salama ya ufuatiliaji wa wataalamu, na panapotokea changamoto ili apate msaada. Lakini pia kwa wazazi tunaendelea kuwahamasisha waendelee kuwatunza watoto wao katika maadili yaliyo mema ili tujenge kizazi na taifa ambalo ni imara zaidi.
Ni nini furaha ya mama hao kujifungua Januari mosi?
Nina furaha kwa sababu ni kwanza mtoto wangu wa kwanza. Furaha nilokuwa nayo haisemeki kwa kweli. Haisemeki, na furaha mpaka basi.
Furaha tu nimepata mtoto wangu, kuhudumiwa vizuri. Matarajio ni mengi, la kwanza ni hili limetimia la kupata mtoto, mengine itaendelea kufuata.
Na furaha kwa kweli kwa sababu nimejifungua mtoto wangu kwa saa 6:30, kwa hiyo nimefurahi mwaka mpya kufurahia na mtoto mpya. Kwa kweli cha kwanza kikubwa ni uzima, cha pili ni namuomba Mungu, maana yote yanawezekana kupitia yeye. Kwa hiyo atupe afya njema niweze kupata uelewa kumlea mtoto wangu na kuendelea na maisha ya kawaida.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni John Matias wa TBC.